Bana, mambo vipi? Karibu. Hii ni 10 over 10 podcast na leo tuko episode ya 9 na leo tunazungumzia kujenga nidhamu na maadili imara, msingi wa ukuaji. Sasa leo tutazungumzia jinsi gani nidhamu na maadili vinaweza kushabiana katika kumjenga mtu mmoja mmoja. Karibu, hii ni 10 over 10 podcast na uko na mimi Jackson Lusagalika. Leo tunachambua mada hii muhimu ambayo inakwenda kwa jina la kujenga nidhamu na maadili imara. Je, unajua nidhamu binafsi inaweza kuwa daraja lako la mafanikio? Leo niko na mshikaji wangu hapa Kefa na tutachambua kwa kina jinsi nidhamu na maadili vinavyoweza kubadilisha maisha yako. Kefa, niambie.
Yeah. Asante sana Jackson. Actually, nidhamu na maadili ni msingi au tunaweza tukasema ni misingi ambayo watu wengi wameitumia sana katika kufanikisha ndoto zao. Tumeona hivyo kwa watu wengi, si ndio?
Yeah, definitely.
Yeah, kwa hiyo bila haya kimsingi unaweza ukajikuta malengo yako makubwa yamegeuka kuwa ndoto. Watu wengi wanasema mimi nina ndoto, lakini kuna wakati unaweza ukajikuta kama hauna nidhamu na maadili, na ndio maana tunaenda kuyazungumza au kuizungumza hii topic in detail, in deep, kwa undani zaidi, kwa sababu unaweza ukajikuta ndoto zako zinabaki tu kuwa ndoto, haziji katika reality.
Of course. Yeah. Hazifikii mahali kwa sababu unapokuwa na nidhamu ama discipline kwenye kila kitu ambacho unachokifanya kitakusaidia wewe kuweza kuadapt ile tendency ya kuweza kufanya mambo yako bila kupostpone, kwa sababu unaweza kuwa mzito wa kufanya jambo fulani kwa sababu tu haujajiwekea discipline ya kuweza kutekeleza mambo yako mbalimbali na ikakufanya sasa kuwa una postpone labda kugairisha, in short, yani unagairisha yale maswala.
Yeah. Mm. Yeah. Ndio. Yeah, unagairisha.
Let's say unataka kuimprove your healthy kwa kwenda gym au unataka kuimprove your healthy kwa kufanya diet.
Mm.
Sasa usipojiwekea msingi wa nidhamu, labda umejiwekea bana, let me cut the carbs, labda uavoid carbohydrates, uavoid kula wali, ugali.
Mm. Yeah. Ndio.
Sasa umeshapata njia kabisa nzuri ya kuweza kuifuata, umesha draft kila kitu, lakini at the end of the day ukashindwa kuifuata ile programu yako.
Yeah, umedraft kila kitu vizuri. Yeah.
Sasa hiyo ndio discipline ambayo tunaizungumzia. Huo ni mfano mdogo, lakini tutazungumzia nidhamu na maadili imara kwenye msingi wa ukuaji. Sasa twende break, tukirudi tutaanza na sehemu yetu ya kwanza ambayo itabase kwenye umuhimu wa nidhamu binafsi.
Kabisa.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, naam, hii ni sehemu yetu ya kwanza. Karibu kwenye 10 over 10 podcast. Sehemu yetu ya kwanza inasema umuhimu wa nidhamu binafsi. Je, ni nidhamu binafsi ina nafasi gani katika kufanikisha malengo ya maisha? Sasa tutaanza moja kwa moja hapa na Kefa.
Yeah.
Tutazungumzia umuhimu wa nidhamu binafsi. Hivi Kefa, unadhani nidhamu binafsi ina nafasi gani katika kufanikisha malengo ya kimaisha ya mtu yoyote yule?
Yeah. Kwa msanii tuseme kwa mfano msanii wa mziki.
Huo ni mfano wa msanii
Ya, mfano wa msanii wa mziki, mfano wa mfanyabiashara ambaye
anajitafuta au
anajiajiri, anajitafuta, ya. Nidhamu ni kama injini ya maisha.
Okay.
Maana yake ni kwamba ukiizima hakuna gari linaloenda au hakuna chombo cha moto kinachoweza kwenda, kwa sababu ni injini. Kwa hiyo bila nidhamu, hata kama una kipaji kikubwa kiasi gani, huwezi kufikia kilele cha mafanikio, kwa sababu unajua nidhamu ndo inahusisha pia connection. Mtu anasema nataka connection, lakini ukipata connection kuna jinsi ya kuitunza ile connection yako, au labda umempata bosi fulani ambaye ni kiungo kikubwa katika tasnia ya mziki na amekupenda, anasema una uwezo mzuri wa kuimba, lakini hauna nidhamu. Anakuambia njoo kila siku studio saa fulani hadi saa fulani, lakini wewe ukija unakuja umelewa, unakuja umechangamka na vitu baadhi baadhi ambavyo umekula, ile inaweza ikakukosesha wewe kufikia malengo.
Ya sio tu kulewa, yani kwa mfano wako labda huyo mtu ni underground musician, lakini kuna ile hata punctuality, yani Unakuwa punctual, yani ile kwamba uwe ndani ya muda, kwa sababu hii ni shida yetu sisi Waafrika wengi.
Mm. Yeah. Ndani ya muda.
Alafu si upende ule msemo nilishawahi kuzungumzia pole, no hurry in Africa ule.
Yeah. Yeah, no hurry.
Si nani alituletea huo ujinga eti kwamba hakuna haraka?
Eti hakuna haraka.
Kwa nini? Yani inatakiwa uwe punctual kwenye maswala nyeti na muhimu. Mfano kama hapo ulivyosema kwamba unapata ufadhili na watu wanataka kukusaidia kimziki, labda kama ni underground, lakini unapokuwa late unaanza kumfanya mtu aanze kukufikiria tofauti kwamba you're not punctual.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kwa nini sasa mtu ainvest kwako alafu wewe unadharau vitu kama muda ambao muda ni pesa, umeona?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo
Na tulizungumza pia Jackson, kama unakumbuka, na msikilizaji wetu ukirudi katika episodi yetu na hisi ya kwanza, tulizungumza jinsi ambavyo tunaipeleka hii season ya kuzungumzia maisha au kukua kimaisha, kwa sababu nidhamu ni sehemu kubwa katika maendeleo yote, hasa hata kwa vijana ambao wanakuwa. Tulizungumza pia mifano kwamba wewe ni kijana wa shule ya msingi, unataka kufika sekondari, chuo, lazima uwe na nidhamu katika kila hatua unaoipiga. Huwezi kusema eti kwamba umefaulu vizuri shule ya msingi, umepata sijui ile 250 juu ya 250, matokeo eti ukasema sasa mimi ndo na akili. Wewe kwa sekondari haujulikani. Kwa hiyo inabidi pia umaintain ile ile hatua ambayo unaipiga kwenye kila stage unaochukua.
yeah, yani nidhamu ina apply kwenye kila nyanja, tuseme kila nyanja ya mafanikio. Sasa tunaweza tukachagua nyanja moja hapa labda, kwa mifano ambayo tunaizungumzia ambayo vijana wengi tunaipitia, tunatamani kufanikiwa, si ndio?
Yeah. Yeah, kabisa.
Sasa kikawaida huwa tunaanza kutafuta kwanza connection kama ulivyosema, tukimaanisha network up, kwa sababu network is wealthy.
Network, yeah. Yeah, labda kuambia watu.
Your network is your net worth. So yani network yako ndio utajiri wako. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mstari wa kuweza kutafuta watu ambao wanaweza wakakushika mkono kwenye kile unachokifanya au kukupa ujuzi na ushauri na kukumentor, itakuwa cha kwanza uwe na discipline ambayo ni general discipline ambayo tayari itakuwa uwe nayo, ambayo tukisema general discipline ni ile discipline kwamba lazima uheshimu watu, lazima uwe na punctuality, uheshimu muda.
Kabisa.
Unaambiwa fika hapa saa 2 asubuhi, usifike saa 3 au saa 2:30. Hata ile nusu saa ni it's a lot of time.
Hata kuchelewa dakika moja pia inaweza ikawa ina maana kubwa katika hilo swala.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi vitu muda mwingine vinatokea kwa kujitakia au kwa kutokujitakia. Ikiwa ni dharura kabisa huwa inaonekana, lakini mara nyingi kwa mfano kama mara nyingi huwa inakuwa ni uvivu na uzembe, kwa sababu mfano una appointment au una interview saa 2 na wewe umeshajua saa 2 mimi na interview mahali fulani, lakini umejua kabisa kwamba okay, ninatakiwa niamke muda fulani na nitatumia muda fulani kutoka hapa mpaka kwenda kwenye ile location, labda ni 20 minutes.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa uweza kujua pia muda ambao unaweza ukaamka. Wewe kikawaida unatumia muda gani kujiandaa? Itakuwa hivi vitu uweze kuevaluate. Yani itakuwa wewe mwenyewe ujifahamu kwamba mimi huwa natumia labda kushawa muda gani na kuvaa mpaka unamaliza hiyo vitu ni muda gani.
Yeah. Yeah.
Calculate, then umeshajua kwamba hapa nitakuwa niamke muda fulani, afu adjust, ongeza hata muda fulani wa traffic, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea ili uweze kuwahi.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah, chochote chochote.
Mfano mdogo tu ni kama hizi kazi za English teaching.
Yeah, unakuta kuna wakati kwa sababu ile unabidi uwepo on time, si ndio?
Yeah, English teaching jobs hizi.
Yeah, kwa hapo maanake Jackson anazungumza kwa nchi za nje, hizi nchi za Asia kuna kazi zinaitwa English teaching. Ni kazi mara nyingi foreigners ambazo wanazifanya. Kwa hiyo kiujumla hata kama ni factory popote, lazima utengeneze ratiba yako vizuri. Imezungumza tayari in detail kabisa kwa undani Jackson. Kwa hiyo hiyo ni muhimu ili kuweza kukufanya wewe uweze kutunza kile ambacho kinakuletea wewe, unajua kitu cha kuingiza kinywani. Kwa hiyo ni jambo la msingi katika maisha, si ndio?
Umeona, yeah. Sasa ni hatua gani mtu anaweza kuchukua ili kujenga nidhamu bora katika maisha ya kila siku? Umeona ni hatua zipi? Kwa sababu okay, You are irresponsible person. Yani ni kwamba ni sio perfect. Unajua sisi binadamu tuna imperfections.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda mwingine tunakuwa katika hali ya kupuuzia vitu muhimu na vinatupelekea ku lose focus kwenye nidhamu zetu.
Yeah.
Sasa ni hatua gani mtu anaweza kuchukua ili kujenga nidhamu bora katika maisha ya kila siku?
Yeah. Kwanza kabisa mimi napenda nizungumze kwamba unatakiwa uwe na malengo kabisa kwamba okay, mimi malengo yangu ni kutunza hii ajira yangu au kufanya hii biashara yangu. Kwa hiyo ukishaweza kuwa na malengo tayari unajua okay, kwa hiyo hapo kuna msisimko wa kuweza kutimiza hilo swala. Pili, jifunze kusema hapana au kukwepa vishawishi, si ndio? Kwa maana inabidi uwe na jinsi ya kwamba okay, bwana, hapa mimi nataka nitunze kila mwezi 300,000. Kwa hiyo kama kukitokea kuna vitu ambavyo havina mpango au havina maana yoyote, unakuwa unasema hapana. Maanake ni kujikwamua na vishawishi vidogo vidogo.
Yeah, yani mfano umeona, of course, mfano unataka kufanya savings kama hapo, unataka kufanya savings, una shida kwenye financial management, si ndio?
Yeah.
Na umeshajua kwamba nikifanya saving ya jambo fulani nitafikia malengo fulani. Alafu sijajua ni shetani au ni ibilisi gani huwa anakuja hapo katikati. Unaanza kupokea simu labda kama ni yani kuna emergency fulani zinatokea, alafu unashindwa kusema hapana.
Mzee. Yeah. Yaani unabidi uwe na nguvu ya kusema hapana kama unataka kuwa mtu wa nidhamu.
Yeah.
Na mtu wa nidhamu of course, yani mtu yote ambaye anajijua ana nidhamu lazima awe na tabia ya kusema kitu fulani hapana, aisee, nashukuru sana.
Kuwa na preference, yani kwamba kuna vitu ni yes, kuna vitu ni no.
Yeah.
Hata vile vingine vya muda mwingine vile vitu vya yes pia vinaweza vikageuka vikawa no, kwa sababu tayari wewe una roadmap ya jambo lote ambalo unataka kulifanya ambalo liko mbele yako.
Kabisa. Kwa sababu mtu anaweza akakuletea vikwazo kwa kukushawishi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unabidi uangalie matokeo ya kile kitu kwamba hakitaleta effect nzuri katika mipango yako. Kwa hiyo unaweka nidhamu kwamba nashukuru sana kwa wazo lako, lakini au unaweza tu ukakaa kimya, kwa sababu kuna muda unaweza ukaruhusu mtu aongee umsikilize, lakini wewe binafsi unasema kwamba okay, nitazidi kustay au kustick na plan yangu. Kwa hiyo hii ni kukwepa vishawishi, lakini mwisho kabisa tengeneza mfumo wa kufuatilia maendeleo yako. Hii kwa Kiingereza wanaitaga evaluation.
Of course, yeah.
Yeah.
Lazima ujievaluate. Nakumbuka last episode, episode ya 8, nilizungumza nikasema kwamba huu mwaka wa 2024 unakaribia kuisha.
Ndio.
Ni muda mzuri wa mtu kukaa pembeni na kujievaluate, kuangalia umefanya nini mwaka huu na ukaweza kutengeneza mpango mwingine wa mwakani ambao unataka kufanya. Weka malengo yako wazi, analyze vitu vyako pale na uweze kujua kwamba una focus kwenye nini na unataka kuachieve kitu gani.
Kabisa.
Weka goals pale.
Yeah.
Alafu changanua plans na process ipi utaifanya. Hiyo itakusaidia kama ramani ya wewe kuweza kupita nayo, kwa sababu ndio itakupa discipline kwamba I have to follow my map.
Kabisa kabisa. Yeah.
Oh, ukiosha Google Map sasa hivi unaenda labda say kutoka, sisi tupo Taiwan hapa, unatoka ni Tainan unaenda let's say Taichung au Taipei kwa scooter, ni mji mwingine, alafu ukajifanya mwamba ukaona uizarau Google Map kwamba ngoja nipite njia hii bana, nitaenda kuunganisha, itajiunga pale mbele ya kati.
Yeah, mji mwingine kabisa. Hehe. Mzee wangu, utaamini.
Tayari hapo haupo discipline na ramani yako, hauheshimu ramani, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day unaweza ukajikuta kwenye kuna zile signs zinasema no dead end, yani ni kwamba dead end, hakuna njia, hakuna pa kuendelea, unajikuta.
Yeah, dead end, hakuna pa kuendelea. Yeah. Yeah.
Kwa yote haya yamesababishwa na kutokuwa na discipline. Kwa hiyo kuchora ramani yako ya nini unachotaka kukifanya ni muhimu, ni hatua mojawapo ya kuweza itakayo kusaidia kuweza kuchukua na kujenga nidhamu bora katika maisha ya kila siku. Sasa kufikia hapo, hiyo ni sehemu yetu ya kwanza ya leo. Twende break, tukirudi tutaanza na sehemu yetu ya pili ambayo tutazungumzia maadili na uhusiano wake na mafanikio. Morals, maadili na uhusiano wake na mafanikio, kwa sababu maadili yana nafasi kubwa sana katika mafanikio yetu ya. Sasa tutazungumzia tukirudi sehemu ya pili.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni 10 over 10 podcast na hii ni sehemu yetu ya pili. Sehemu yetu ya pili tunazungumzia maadili na uhusiano wake na mafanikio. Sasa maadili yana nafasi gani katika ukuaji wa mtu binafsi na mafanikio yake? Maadili unaanza kwanza kujifunza kutoka nyumbani, ulipolelewa, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo maadili yana nafasi kubwa sana ya kuweza kukushape wewe au mambo yako ambayo unaweza umeyaplan kuyafanya. Kwa hiyo maadili yana nafasi gani katika ukuaji na mtu binafsi na mafanikio? Kefa, niambie maadili ina nafasi gani sasa?
Okay. Naweza nikasema kwamba maadili yanaweza kukupa fursa kubwa sana. Maadili yana nafasi kubwa sana ya kukupa wewe fursa ya kuendelea kukipata kile unachokipata. Kama wewe upo katika ajira, unaweza ukajikuta unaendelea kupata kuitunza ajira yako, lakini pia maadili yanaweza akaleta katika hali ya kawaida ya kimaisha kila siku, maadili yanaweza akaleta amani katika mazingira yako, au watu wakawa wakikuona wanakuona kwamba wewe ni mtu fulani wa mfano. Hii inatokea sana pale ambapo unakuta mtu anakwambia kwa nini usiwe mtu kama mtu fulani. Unakuta mzazi wako anaweza kukwambia, hebu bwana, hebu jifunze kwa kaka yako, hebu jifunze kwa dada yako, hebu jifunze kwa ndugu yako fulani. Hii ni kutokana na yule mtu kuna kitu anacho ambacho watu wanakuwa ni interest, yani inawapa watu hisia kwamba huyu mtu kuna kitu anakitunza katika tabia yake ambacho watu wengi wanakuwa wanakikosa kukifanyia consistency.
Unajua hili swala la maadili bana ni zito sana. Sasa ngoja nikupe mfano maadili ya, tunaweza tukazungumzia kidogo tofauti kati ya maadili ya Tanzania na maadili ya Wachina ambapo sisi tulipo huku, wa Taiwan in short.
Sana sana. Yeah.
Sasa kuna maadili yetu ambayo sisi tumekuwa nayo na tumefundishwa na wakubwa zetu. Mfano kama sasa hivi kwa dunia sasa hivi na nchi zilizoendelea zaidi, hata mfano kama Europe au America, ukiangalia maadili ya vijana na maadili ya vijana wetu sisi ni vitu tofauti.
Yeah.
Mfano naweza kupa mfano mdogo tu.
Yeah.
Vijana wa nje kwenye developed countries kama America au Europe au hata huku Taiwan wapi, hawaamini sana katika marriage, yani kuoa au kuolewa.
Yeah.
Hawaamini sana katika hilo swala au kuzaa.
Yani hilo lipo very personal. Kila mtu ana mawazo yake.
Yeah, kila mtu na mawazo yake, ni very dynamic. Nafikiri tutakuja kuhoji watu afu mtasikia direct from them.
Yeah.
Lakini yani ukikaa katika kundi la, nishaikaa na wazungu watatu na Asia na Waasia wawili.
Yeah.
Swali likaja, kila mtu akawa anatakiwa lijibu kwamba unaamini katika kuoa na kuwa na watoto?
Very interesting.
Huwezi kuimagine. Yeah, ni mimi tu nilisema kwamba natamani kuoa na nipate watoto. Wote walinishangaa. Waliniambia it's useless. Yani why? Yani ni kitu walisema ni kitu cha kipumbavu. Alafu kuna kitu moja sijakwambia. Wale walikuwa sio vijana, walikuwa ni wakubwa kuzidi mimi. Yani ni kwamba kuna mbaba pale na miaka 40 na kitu.
Oh. Yeah.
Kuna kijana mwingine ana miaka kama 40 na yule mdada alikuwa na miaka kama 30 something. Yani ni kwamba sio binti.
Yani mtu mzima.
Yani mimi nilikuwa na expect nitapata labda wisdom kutoka kwa wale watu, lakini it ended up like wale watu ndo wakawa sasa wananivunja moyo mimi kwamba sasa kama hawa hawaamini katika vitu, lakini ya kuambiwa changanya na za kwako, akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Yeah. Yeah, changanya na za kwako.
Mimi sijakuwa kwenye nchi zao, mimi nimekuwa kwenye maadili tofauti kabisa na wao. Kwa unaweza kuona kwamba jinsi gani maadili yana play part kubwa katika nafsi zetu na namna gani tunaview maisha.
Yeah. Kabisa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo maadili kama hayo ya kuamini katika jambo fulani ni tofauti katika culture tofauti tofauti. Umeona?
Yeah, katika tamaduni tofauti tofauti kunakuwa kuna mtazamo tofauti tofauti ya kimaadili.
Tamaduni tofauti tofauti.
Hapo manake tunazungumza maadili. Lakini nidhamu sasa ni kutunza yale maadili, si ndio?
Ya, sasa inapokuja swala la nidhamu, inategemea wewe sasa ni kuweza kutunza ile maadili, lakini unaweza ukakuta hata unaweza kuwa na maadili yanaweza kuwa ni mabaya au mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa na nidhamu ya kutunza maadili mabaya.
Yaani unakuwa ni unatunza upumbavu.
Ehe, yani kwa lugha nyepesi ndio hiyo. Kwa hiyo in short, maadili yana positive and negative side. Unaweza ukawa mtu unaamini katika jambo fulani, lakini ki viewpoint ya mtu mwingine ni jambo baya.
Kabisa.
Mfano tu halisi, kuna dini ambayo inaruhusu mwanaume kuoa wanawake labda watatu wanne, na kuna dini inaruhusu mwanaume kuoa mwanamke mmoja.
Yeah. Yeah.
Huyu mmoja anaona kwamba wale wanaruhusiwa kuoa wanne wanakosea, na hawa wanne wanaona nyie mnakosea,
Anaona mmoja mnakosea kwa sababu maalum, fact.
kwa sababu maalum. Kila mtu anatoa fakti yake.
Yeah.
Sasa sisi si wachungaji wala mashehe hapa mzee. Ni mfano tu kwamba unaweza kuona kwamba ni mfano wa maadili na tamaduni ambazo zipo kwenye makundi tofauti mawili. Issue ni kwamba sisi tutakushauri wewe kuwa na nidhamu inatunza maadili yako.
Tunza maadili. Lakini pia lazima ufanye tathmini ya maadili yako, ndo kama hivi kwamba una marafiki ambao wanakudidimiza kimitazamo mizuri ya kimaisha au katika biashara. Wao wanakupeleka katika matumizi, maanake wewe ulikuwa unataka kutengeneza nidhamu ya pesa, lakini wao wanakupeleka katika matumizi tu peke yake na hawakuletei hata connection na kadhalika. Maanake inabidi ukimbie hayo maadili kwamba sio lazima kufanya matumizi ya ovyo ya pesa kwa sababu utahisi kama vile umejitenga nao. Hapana, wewe unatengeneza nidhamu yako binafsi.
Umeona sasa? Afu na makundi kama hayo, unajua wanakuambiaje? Tumia pesa ikuzoee.
Tumia.
Kausemi fulani hivi kanaweza kakakuchangamsha, lakini kakipuuzi.
Ila tumia pesa ikuzoee, hii kauli ni kwa watu ambao wanapata pesa kiasi, sio pesa nyingi.
Ukimaanisha nini?
Tumia pesa ikuzoee. Au wewe unapata pesa kiasi, yani wewe unajijua kabisa hata ukitunza hakuna kinachosaidia.
Ushawahi kusikia huo msemo?
Yani unapata kwa siku labda 3,000, sawa? Sasa unatunza 500 ya nini? Hiyo ndio tumia pesa ikuzoee.
Sasa ukirudi kwa wahenga nakwambia haba na haba.
Kujaza kibaba. Sasa kuna huyu mtu mmoja alisema eti alitunza 1,000 kwa miaka 10.
Kwa nini usiitunze ile jelo?
Si milioni 3,600,000 sijui.
Huyu naye ni mdwanzi.
Sasa miaka 10 ndugu yangu unatunza milioni 3,600,000. Eti unakuja, unajua mimi ni mtu ambaye nina nidhamu ya pesa. Ehe, babangu umefanya nini? Miaka 10 una shilingi ngapi? Milioni 3,600,000. Bwana, yani unaweza ukasema sasa babangu sawa, sio mbaya.
Alafu huyo jamaa nimemuona kwenye clips huyo.
Ujue nilicomment nikamwambia sasa wewe kwa nini usimwambie mtu kwamba katika kipato chako cha mwezi 50% iende katika mahitaji na hayo mahitaji yawe katika mfumo wa needs, yani kwamba ni lazima uyapate. Alafu 30% weka katika akiba au savings. Alafu 20% weka kama pesa ambayo inaweza ikatumika katika eneo lolote, kama mwezi ukiisha ikawepo bado haijatumika, irudishe katika savings.
Yeah.
Kwa huo ndo mfumo mzuri wa kufanya matumizi au kuwa na nidhamu nzuri ya pesa, kwamba una 50%, una 30% ya savings, una 20% kama pocket money ambayo inaweza ikatumika katika dharura. Manake hapo sasa kama una 1,000,000, 30% utajikuta ni unatunza pesa nyingi zaidi. Ile 20% mara nyingi unakuta hata hujaitumia, manake unaweza ukaichukua pia ukairudisha kwenye savings. Ila kumwambia mtu atunze 500 au 200 kwa miaka 10, hiyo ndo nidhamu ambayo tunazungumza hapa. Hebu achana na hiyo nidhamu.
Okay, sasa huyo mshikaji ni kwamba yeye alikuwa na nidhamu ya kutunza hiyo bukubuku miaka 10, lakini kama nilivyosema hapo mwanzoni, maadili yana nafasi mbili, yana positive na negative. Ina maana unaweza kuwa na maadili ambayo una preserve, ambayo ni maadili ya kipumbavu, alafu unaweza uka preserve ya maadili ambayo ni ya yani ni mazuri, in short, yana manufaa kwenye maisha yako.
Lakini hebu tuzungumze, unakuta kuna mtu kweli anapata pesa ndogo sana kwa siku. Huyu mimi siwezi kukataa, kama unatunza buku sikatai, kwa sababu baada ya miaka 10 unaweza ukapata Ukanunua labda pikipiki afu ukaendesha bodaboda, si ndio? Sikatai kama kweli una kiwango kidogo, ila kama una kiwango kuanzia at least 200,000, 300,000, nenda kwa percent, usiende kwa mfumo wa pesa, kwa sababu pesa inategemeana nchi na nchi. Kama upo Marekani unatunza buku I mean USD, hiyo ni kubwa, ila kwa nchi zetu unakuta hiyo pesa ni ndogo sana, ambapo effect yake inakuwa haina maana ya kuwa na nidhamu nayo. Ndio hiyo tumia pesa ikuzoea. Lakini pesa ina mfumo yake. Pesa inatakiwa iwe katika mfumo wa michezo kama game, kwamba kuna wakati pesa inahitaji kudouble. Kwa pesa inahitaji mfumo wa kudouble. Sasa kama unatunza pesa ambayo haiwezi kudouble, hilo nalo pia ni tatizo. Kwa hiyo inabidi ujifunze pia, au tutakuja na podcast ambayo inazungumza finance baadaye.
Of course, yeah, hatuwezi tukazungumzia zaidi na mambo ya financial management kwa sababu pesa bana inahitaji mlolongo mrefu wa kuichambua na kuweza kujua namna gani tunaweza tukai manage, yeah, of course.
Yeah. Tutakuja na baadaye sana, tutaletea.
Sasa hapo ni changamoto. Je, kuna changamoto zipi watu hukumbana nazo wanapojaribu kudumisha nidhamu binafsi? Ndio kama hapo Kefa alivyotoa mfano wa kwanza akasema kwamba unakuta mtu unataka kufanya savings lakini unaanza kutumia zile savings kwenye mambo ambayo ni unnecessary. Yani unaanza kutumia pesa zako kwenye wants, sio needs tena, kwa sababu wants na needs ni vitu viwili tofauti. Je, ni kitu ambacho unachokihitaji au ni kitu ambacho unachokitamani?
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa makini katika matumizi yako ya fedha. Kwa hiyo changamoto kama hiyo ya kwanza ambayo ni kutumia fedha katika mambo ambayo unatamani na sio mambo ambayo unahitaji. Changamoto nyingine inaweza ikawa ni kwamba ni peer pressure, yani kuwa nini kwa Kiswahili nasema
Peer pressure, yeah. Tunasema kama ushawishi mbovu au ushawishi mbaya.
ushawishi, of course, yeah. Sasa wewe unaweza ukawa umetoka kwenye maadili fulani lakini ukapata ushawishi wa kuanza kupractice tabia nyingine tofauti. Kwa hiyo na inakuwa ni ngumu hizi peer pressure muda mwingine kwa sababu it's fun muda mwingine ku have fun, yeah.
Ni fun, yeah. Ni very fun, like
Yaani kwamba unapewa kabisa mkeka huu hapa bana, ratiba hii hapa, twende tunafanya 1 2 3, unaona kwamba hii itakuwa moment poa, lakini taratibu itaanza kukutoa katika msingi wa maadili yako na kukuvisha maadili ya watu au ya kacha nyingine tofauti,
you enjoy, man. Hatari sana, yeah. Na ujue tu ukiwa hauna pesa, wale unao nao wanakuacha pia. Hilo ni boti yani, mtumbwi wa vibwengo.
kwa sababu mmekutana kwenye matumizi. Kwa hiyo kama huna matumizi,
Yeah, sasa wewe tumia savings zako kuwafurahisha, zikiisha wananyoosha, wanakuacha. Hilo nalo ni tatizo.
kwa hiyo hapo unamaanisha nini? Kwamba wanawake wanachuna sana,
Mzee wangu, kwa sababu mwanamke umemkuta labda club anakunywa pombe ambayo glasi moja ni 30,000, sawa? Wewe ukafika pale, mama, vipi mama, ukamletea glasi tatu za 90,000. Kesho tena unataka eti leo sina pesa, yani atakuona sasa wewe umekuwa mtu gani?
wanaume ndio mnaongoza kuharibu wanawake,
Unamkosa huyo. Spoiling. Sasa lazima umspoil ndugu yangu, marination.
kwa sababu juzi niliona clip moja inasema kwamba men, sisi wanaume ndio tumekuwa kiungo kikubwa cha kuharibu na kujenga generation ya wanawake waliopo kama gold diggers, kwa sababu tumekuwa tukitumia fedha, we throw money on women ili kuwapata.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na wao wameshajenga kama hiyo kwamba okay, these people are responsible for our bills, are responsible for our lifestyle na kila kitu. Kwa hiyo mtu aliyepandikiza hiyo ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Ila wanaume wote tukirudi kwenye conference room tukakaa bana,
Kuanzia leo.
kuanzia leo hakuna kutoa fedha za ovyo.
Hapa wadada anasema ehe, ehe, vipi tena jamani?
Tukawekeana misimamo mikali, wanaume wote tukaelewana. Trust me, tutarudisha bikra virgins zitarudi.
Zirudi mtaani.
Sasa hivi hazipo, adimu.
Babangu ukiipata hiyo moja. Kwanza ukiipata, kwanza mzee, kwanza inabidi hata kwanza tulia kwanza, hebu jifikirie kweli una lengo kuharibu kweli kizazi kinachofuata au vipi ndugu?
Tumeshaharibu, yani mpaka hapa tumeshaharibu. Hebu imagine. Yani wewe ukiwa from let's say from form 1 hivi mpaka form 4.
Mpaka form 4.
Hivyo najua mimi nishawahi kusema point moja hapa ni kwamba kijana Hivi nishai kusema, anyway, labda inaweza kuwa ndo leo.
Okay. Yeah.
Okay. Lakini kuna point moja nakumbuka nilishai kuambia, labda ilikuwa ni off mic story.
Yeah, story tu ya off scene.
Kwamba kijana wa kiume
Yeah.
unapokuwa labda let's say kwenye form 1 hivi mpaka form 4, mara nyingi pale mpaka form 6 kitu kama hicho, ni mpaka form 6, mpaka form 6 wewe huo muda wote, yani kuanzia form 1 mpaka form 6 wewe hauna nani, yani tuseme hauna mtu au tuseme hauna mpenzi au hauna ile true love.
Paka tuseme mpaka form 6. Yeah. Yeah.
Yani usiwaze katika kabisa kufikiria kutafuta, hautakiwi.
Yeah. Ulizungumza na sisi kwenye episode ya kwanza kama sikosei.
No, ilikuwa ni off mic au ilikuwa kwenye episode ya kwanza, I don't know, lakini yani hautakiwi kabisa kuwaza kwamba eti wewe ni eti ile time ya form 1 mpaka form 6 utafute true love sijui nini nini.
Ya kwanza au ya pili?
Yani haitakiwi kabisa. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wanawake hata mabinti wa muda huu ambao wewe unaweza kuwa unavutiwa nao, labda ndo uko form 6 unatamani binti alipo form 3, form 4. Imagine anatokea mshikaji yupo chuo tayari, kwa sababu tayari ameshakuzidi upeo, umeona, ameshakuzidi upeo, ameshaona vingi, yuko very mature, anajua vitu vingi kukuliko, umeona.
Yeah.
Sasa kwa hiyo at the end of the day, mwanamke pia naye anaangalia sehemu gani atakuwa safe, ni mwanaume gani atampatia protection, atampatia caring, anataka kuwa assured na hivyo vitu.
Yeah. Kabisa kabisa. Kwanza kifua chako kimenyooka, hata hujakaa umekatakata kidogo, maana unajua hiyo nayo
Achana na nani sasa na physical appearance, lakini kikawaida mwanamke smart anaangalia kwanza wewe utamfikisha wapi?
utamfikisha kileleni au
Ni vijana wa ovyo. Vijana wa ovyo mnafikiria mambo ya kuchi kuchi tu.
tuendelee babangu.
Yaani kumfikisha sehemu ambayo ya ndoto zake, kwa sababu mwanamke anahitaji kuzaa, apate familia, ajenge familia, abuild family, aweze kumaintain home.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu vya msingi anavizingatia.
Sasa upo form 5.
Wewe upo form 6, form 5, wewe hata familia unaifikiria.
Si form 2.
Kwa at the end of the day unaweza ukawa naye, lakini akija mtu ambaye ni better than you, then utakuwa umesha lose, utakuwa umesha lost, umempoteza huyo, yeah.
Mali yako hapo.
Kwa hiyo at the end of the day, hichi ni kipindi siwezi kukushauri nini cha kufanya, lakini ukiweza maintain,
Maintain.
vunga, subiri, yani subiri muda wako.
Sabuni sasa ndo mwendo wa kuisha hapa.
Sasa kufikia hapo, hebu twende break. Tukirudi turudi sehemu yetu ya tatu.
Yeah.
Sehemu ya tatu tutazungumzia nidhamu na ufanisi kazini mpaka shuleni. Tutazungumzia hao vijana pia ambao tunatolea mifano hapo na chuo.
Yeah, maisha ya mtaani na kadhalika.
Okay, twende break mpaka hapo.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, karibu. Hii ni 10 over 10 na hii ni sehemu yetu ya tatu. Sehemu ya tatu tutazungumzia nidhamu na ufanisi kazini ama shuleni. Sasa hapa ni vipi mtu anaweza kutumia nidhamu kuimarisha ufanisi kazini au shuleni? Hebu niambie Kefa, wewe ulivyokuwa shuleni, ukichukua neno discipline, ni vitu gani ambavyo ulikuwa navyo disciplined na vikakufanikisha mpaka ukagraduate?
Okay, hapa ilikuwa ni hivi. Kwanza kabisa katika kuzingatia ratiba. Ratiba ilikuwa ndio sehemu kubwa sana. Mimi ni hata mdogo wangu wa mwisho nilikuwa najitahidi sana kumwelekeza kwenye hiyo sehemu, kwa sababu kijana anapokuwa anatakiwa kwanza kujitune au kujitengeneza, kujichonga ili awe mtu fulani baadaye. Kwa sababu ili uweze kuwa mtu fulani baadaye unabidi ujitune hapo ulipo sasa hivi. Kwa hiyo ratiba ni jambo la msingi, kupangilia ratiba ya siku nzima. Alafu pia kujifunza kupanga vipaumbele kwamba okay, sasa katika siku au katika wiki au katika mwezi vipaumbele ni vipi? Na hata katika hiyo level ya masomo au kazini ulipo sasa hivi vipaumbele ni vipi ambavyo unatakiwa kuviweka mbele. Kama wewe ni mtu ambaye upo ofisini, je, unatunza au unachukua labda mkopo fulani wa kazini kwa ajili ya kujenga nyumba au kununua gari? Vipaumbele.
Na kutekeleza kazi kwa wakati, kufanya kila kitu kiwe katika ndani ya ile ratiba ambayo umeipanga ili ikuletee matokeo ambayo umeyategemea au umeyakusudia. Mfano, kuamka mapema kila siku kunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika labda shuleni au kazini.
Yeah. Ndo pale pale niliposema kwamba punctuality, umeona?
Punctuality.
Yeah, yani nidhamu na ufanisi kazini, cha kwanza utakuwa punctual, yani na kuweza kutekeleza kile ambacho unakuwa umeplan kukifanya au zile task na assignment ambazo unakuwa umepewa kwenye kazi. Kwa hiyo ufanisi unakuja pale ambapo utakuwa discipline kuifuata ile routine yako. Mfano, unaamka mapema au unawahi kazini mapema na unatekeleza kile ambacho ulitakiwa kukifanya labda by the end of the day.
Kabisa kabisa.
Kwa mwisho wa siku utajiongezea value na kupata hata muda mwingine wa kuweza kujifunza vitu ambavyo viko outside the box na kazi, sababu unaweza kuwa na ratiba zako na una program nyingine tofauti na mambo yako ya kazi, lakini vikakusaidia kukukuza, kukujengea knowledge na stability ya mindset, kwa sababu akili zetu najua zinahitaji kuwa stabilized na vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Ukiacha sana mind yako ika lose, labda imefocus kwenye jambo moja, let's say ya kazi hii, mara nyingi huwa linaweza likakudrain energy yako, yani likakupunguza nguvu yako hata ya kufikiria. Ukifanya jambo moja countless mara kwa mara, yani ukiwa na routine moja, huwa ina drain, inapunguza motivation na inakufanya unakuwa itafika point utakuwa katika down moments, yani unakuwa yani kama vile unaanza kufikiria vitu, unakuwa stressed out.
Yeah. Repetition.
Umeona hiyo? Ukitaka kugundua hilo swala lipo lina drain watu wengi, njoo kwenye nchi za Waasia utaona, kwa sababu wao program zao muda mwingine wameshakuwa kama vile programmed kwamba nitakuwa niende kazini kama robot eh.
Ni robot tusema tu ndugu yangu. Ni robot babangu. Yaani asubuhi, jioni, unajua sasa treni yangu ni hii. Unajua kabisa nakula chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani, nalala muda
Na kazi yako ni fulani. Kwa hiyo at the end of the day, usipokuwa na some activities au kufanya jambo lolote ambalo liko out of your program ili kuweza kukushibisha akili yako na kuweza kukufanya kama vile uka relax hivi, kuka relax akili, yeah, umeona?
Yeah, kurejuvenate, kurestore
Kwa hiyo ni muhimu. Sasa nidhamu ina play part hapo, ukiweza kumaintain vitu vyote viwili pasipo kuua ndege mmoja.
kabisa.
Ina maana kwamba kama from Monday to Friday you work for a company, yeah, and weekend labda you have your own program.
Yeah, umeshajua hivyo.
Sasa mfano mzuri ni sisi hapa, we work from Monday to Friday, yeah, from weekend then we sit down na tuna produce podcast kama hii na kufanya kitu kingine,
Yeah. Monday to Friday, afu weekend tuna product. Tunafanya production. Tuna grind a little bit outside the box.
yeah, na tunasoma yani kabla ya kuja na hizi mada hapa tunakuwa tayari tumeshapitia, tumejifunza vitu kwa watu. Na kikawaida ukitaka kuelewa zaidi nitakuwa ujifunze zaidi pia na ufundishe zaidi.
Lazima uwe mwanafunzi zaidi, kwa sababu hiyo ndo hata katika leadership, masomo ya leadership na nilishazungumzaga John Maxwell, uwe sikiliza watu wa leadership top mentors wanakuambia ili uweze kuwa mwalimu lazima uwe mwanafunzi.
Yeah. Kwa hiyo je, ni rahisi kubadili tabia na maadili kwa mtu aliyekosa nidhamu? Hivi ushakutana na mtu amekengeuka? Hivi kukengeuka kwa neno la Kiswahili kukengeuka maana yake ni nini?
Ila umezungumza na linatumika sana sehemu. Ukengeufu, yani kwa watu wa imani ya kilokole wana kitu wanaita ukengeufu. Yani wewe umekuwa kama Yuda.
Umesaliti au?
Yuda ni msaliti. Yuda sana anafahamika katika Biblia, alimsaliti Yesu.
Ila yule mwamba
Yule mwamba pesa ilimfanya akaona mbingu ni nini, kwani mbinguni ni wapi? Kama tunapitia msoto huu na pesa naweza nikaipiga hapa kwa bwanangu Yesu.
hivyo ulishawahi kuwa na Yuda kwenye maisha yako? Na Yuda ambaye mtu anasema huyu ni Yuda.
Yuda nimekutana nao.
Ila wewe Yuda unayo yule chali yako ambaye umezungumzia kwenye episode nyingi.
Yule ni Yuda Iskarioti mwana wa Zakayo. Yeah, ila katika maisha kuna wakati kila mtu anageuka kuwa Yuda.
Se.
Kuna wakati baba yako anakwambia, mwanangu, usiache mikoba ya bibi zako, unageuka Yuda, unaenda unashikilia vitu vingine.
Umesaliti mikoba.
Kwa hiyo sasa
Yeah, swali hili linasema kwamba je, ni rahisi kubadili tabia na maadili kwa mtu aliyekosa nidhamu?
yeah. Ni ngumu sana kwa sababu nidhamu tunafananisha na mtu ambaye anafanya kitu kwa wakati, kwa muda maalum, kwa mipangilio maalum. Lakini tuchukue mfano, simaanishi kwa ubaya. Chukulia mtu ambaye amepata ukichaa, sawa? Anakuwa anaamka, anaokota makopo, akiamua muda wote anajisaidia. Yaani yule mtu hana ratiba. Hebu angalia maisha yake jinsi yalivyo.
Yeah.
Alafu sasa wewe kama hauna ratiba, wewe tu anytime unatafuta tu, itakuwa rafiki yangu fulani ameshatoka kazini, subiri niende kijiweni, atakuwepo pale amefika. Yaani wewe unasubiria watu watoke katika ratiba zao kwa sababu wewe huna ratiba. Mtu anakuambia oya, tukiamshe, umeshavaa ndugu yangu, hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kusort out plani zako, kwa sababu lazima mtu uwe tayari kubadilika. Uanze na mabadiliko kidogo kidogo ili uweze kuwa na mfumo mpya wa maisha. Lakini pia jizunguke na watu ambao pia wana mfumo huu ambao wa maisha wa kujitune, wa kujitengenezea nidhamu na ratiba.
Yeah, unajua sisi binadamu tunatoka kwenye mazingira tofauti kila mmoja wetu. Na unakuwa umelelewa katika misingi tofauti. Sasa kumbadili mtu atoke kwenye mfumo wake ambao ameshauadapt, ameshauzoea, kwenda kwenye mfumo mwingine ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ila tunaweza kusaidiana katika kukumbushana kwamba hichi ni kizuri, hichi ni kibaya, ukajitahidi tu kumuelimisha mtu ambaye unaona anatoka kwenye misingi ya nidhamu au maadili yake na kumkumbusha kwamba hichi unachokifanya ni kizuri au hichi unachokifanya si kizuri.
Ngumu sana.
Mara nyingi sisi binadamu huwa tuna kitu kinaitwa reciprocal energy, yani ni energy ambayo ya kujibizana. Ni kwamba
Reciprocating.
mtu anaweza kawa na kuoppose kwenye jambo la ukweli, au mtu anaweza kawa na react kwenye jambo ambalo ni la ukweli na yeye ana react kiukweli, kwamba anakubaliana na unachokisema au ana provide the same energy.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kumwambia akakukataa kabisa, akaona bana huyu jamaa mieyusho, akaachana na wewe ndo akakutoa, kwamba kwa sababu wewe unataka kumpeleka kwenye njia fulani na yeye hataki kwenda kwenye hiyo njia.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kuna mwingine anaweza kaonesha passive, no, akaonesha positive signs kwamba anataka kujifunza. Unakutana na mtu labda let's say mtu ambaye mna dini moja, unataka kumrudisha kwenye mstari wa Mungu, alafu ana react vizuri, labda unataka kuanza kumfundisha labda kusoma kama ni Quran ama Bible, akawa willing ku learn.
Yeah.
Huyo
Yeah.
reciprocal energy yake ni nzuri, that means unaweza ukainvest kwake ukamfundisha.
Jackie, umeongea jambo ambalo ni key au tunasema funguo ya mtu kuweza kuwa na nidhamu na maadili, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Usitegemee usikilize podcast ndio uweze kuwa na tabia njema au upate mafanikio ya maisha yako. Ni lazima, ipo hivi, ni lazima wewe binafsi uwe tayari kubadilika. Na hii ndio inaweza ikakupelekea ukasikiliza podcast zetu. Kwa mtu ambaye anataka mabadiliko, unajua kuna muda kuna kitu wanasemaga ni njaa ya ufahamu, njaa ya kupata maarifa au njaa ya kuwa na hekima.
Yeah,
Kwa hii pia inagusa sehemu tofauti tofauti. Kuna wakati tu kijana anaweza akasema natamani nifahamu jinsi gani ya kuweza kubalance maisha yangu. Kwa hiyo unaenda unakaa unaongea na watu wazima, watu ambao wamepitia changamoto tofauti tofauti, umeangalia history zao, unaenda unawatafuta, unawasiliana nao. Kijana ambaye hataki kukaa na watu wazima kuongea nao, ni ngumu sana kupokea maarifa ya kujikwamua na mazingira tofauti tofauti, kwa sababu lazima uongee na watu ambao wame experience changamoto.
yani inamaanisha unaona, yani kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu kama malaika, anakuona kabisa kwamba wewe umeshapotea au kuna njia fulani ambazo unaenda ambazo sio nzuri.
Malaika kabisa.
Na sisi kama binadamu wenye akili timamu kabisa tunajua kwamba hii njia anayoipita sio nzuri, na huyu jamaa au huyu mtu au huyu ndugu yangu au huyu rafiki yangu ananipeleka kwenye njia sahihi, lakini huwa tuna ile reciprocal energy return, inaweza ikawa negative au positive.
Yeah.
Na sasa mfano kama wewe, mimi natolea mfano kwa mtu ambaye bana anatusikiliza. Mfano kama kuna mtu wa design hiyo unajitahidi kumshawishi au kumpeleka katika njia fulani, mfano kama yuko willing to learn from you, hautakiwi kumwacha, inatakiwa umshike mkono uweze kumsaidia, umsaidie.
Yeah, uendelee kumpa maarifa, umsaidie.
Lakini kuna yule mwingine anajitahidi kukukimbia. Sasa huyo sio rahisi kumbadilisha, kwa sababu hii swali letu, yani kumbadilisha mtu maadili au ni tabia yake ni ngumu.
Yeah, huyo ng'ombe mkata kamba, ng'ombe mkata kamba, ng'ombe mkata kamba ni ngumu sana kumkamata.
Ni ngumu. Huyu hapo ni mpaka yeye mwenyewe energy yake atakapoionyesha kwamba yuko willing, then unaweza ukaanza kumpa tips sasa na namna fulani ya kuweza kutoka pale alipo na kwenda kurudi kwenye mstari, kwa sababu at the end of the day akipoteza yeye au akishapata matatizo yeye, sio kwamba ni furaha kwako.
Yeah.
Mwisho wa siku unaweza ukaumia kwa sababu ni mtu wako wa karibu.
Yeah.
Unaweza hata ukaangalia ukajievaluate wewe mwenyewe katika watu ambao umesoma nao kuanzia leo mpaka leo hii, ukijiangalia wewe ulipo sasa hivi, kuna watu labda hapa njiani au katikati walipitia matatizo fulani kwa sababu ya tabia zao.
Yeah.
Sio yani sio kwamba tunasemaje, labda ulimwengu umewafundisha sasa.
Yeah, yeah.
Mama walimdharau mama, ulimwengu.
Alafu ulimwengu ukawafunza.
Kwa hiyo
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
si ndio ufunzo na ulimwengu?
Yeah.
Sema
Tumeitafuta kwa mbinde.
hamna, mimi hiyo naijua, ndio maana nimetaka tuipeleka. Sema nyie Gen Z nyie hata mjui methali.
Methali na nahau. Hapo ukitaka kuwapiga wa vijana, weka hapa pesa, mwambie wewe weka buku, weka buku, tuingizane hapa kwenye competition ya nahau. Utawakosa Gen Z, utapiga sana pesa mzee.
Serious?
Yaani kama unakosa 10,000 leo, nenda kabeti na vijana. Nahau na methali.
Methali. Kwa hiyo nyie mambo ya methali na nahau and proverbs.
Sasa babangu, si ndio hiyo unakuta unaingia
Hizo ni vitu muhimu sisi ambazo sisi ndio vitu ambavyo vinatujenga mpaka leo, kwa sababu kuna wahenga walifanya kazi kubwa sana.
wazee. Wahenga sio wapo bado.
Ila kuna vitu, unajua kuna methali fulani mimi huwa sikubaliani nazo.
Itakuwa mhenga alikuwa na mambo yake ya kihenga henga.
Mimi huwa sikubaliani nazo na huwa naenda nani, huwa naenda against nazo.
Against nazo.
Mfano, haraka haraka haina baraka.
Haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka.
Walisema hivyo, haraka haraka haina baraka.
Wewe hapo unaipinga nini?
Okay. Takueleza kwa nini huwa sikubaliani na hiyo proverb, hiyo methali. Sasa unajua ni namna fulani hivi kakumfanya mtu mweusi awe mpumbavu na mvivu na mzembe. Kwa sababu walivyosema haraka haraka haina baraka, afu wakaja wakaongezea eti pole pole ndio mwendo.
Hii manake walijazia, yani waliassist.
Walijazia yani kukuendelea kukufanya wewe uwe ndezi.
Yani naliona hilo.
Umeshaanza kunipata sasa?
Naliona hilo kuna sehemu inatela sana hapo tunasema kwa Kiswahili.
Kwa sababu sisi tumeshazungumzia hapa masuala ya punctuality, kuwa on time. Mfano unataka kulifanya jambo kwa ndani ya masaa mawili, kwamba wewe umeshakamilisha kutengeneza daraja na kuvuka kwenye mtaro wa nyumbani kwako ndani ya masaa mawili.
Yeah.
Ina maana ukishajiwekea hiyo time frame ukawa speed, afu anatokea mzee pale anakuambia eti, kijana taratibu, haraka haraka haina baraka, pole pole.
Pole pole ndio mwendo. Okay. Hapo inabidi tuambie bwana, unakuta nyumbani kwetu Tanzania nimeiona hiyo changamoto. Barabara tu imeteguka kidogo inajengwa ndani ya siku 3, 4, 5, wiki nzima. Huku bwana mzee wangu, kitendo cha kulala kuamka barabara imeshaishi.
Sasa
Si ndio haraka haraka hiyo?
yani sio
Imezuia traffic tayari.
kwamba hata wamefanya haraka haraka, yani wamejitahidi kuwa responsible na kuwa punctual.
Hiyo ni speed and accurate, si ndio?
Yeah, lakini wamejaribu kutumia kila muda ambao sisi ndo tunauita haraka haraka haraka, alafu wakaja wakatuletea tena pole pole ndio mwendo.
Yeah.
Ndio hii unakuta mtu analima wiki nzima wakati kuna matrekta.
Mimi hizo methali sikubaliani nazo, na mwenga yoyote pale, mwenga nisamee, ancestor.
Ancestor.
Hizo methali zako mimi huwa sizi apply kwenye maisha yangu.
Ndio hii kiukweli mimi sasa hivi nasema sisi unakuta jamii zetu za nyumbani unakuta mtu analima wiki nzima, heka moja analima, anakwambia ni unaona nilivyochoka, amekuwa mweusi. Kuna matrekta. Wewe una viwanja takriban 30, uza kimoja, nunua trekta. Unalima ndani ya siku moja umemaliza, kesho unapanda. Au ile trekta lako unakodisha, mwisho wa siku linafanya return on investment, linarudisha faida.
Haya, umeona hapo ni kwenye kilimo. Eti wewe umekodi trekta ndani ya masaa 5 umeshalitumia kwa umelilipia kwa masaa.
Yeah.
Alafu uende kufanya kizembe. Alafu uite pole pole ndio mwendo.
Kuna vitu manake inabidi
Kuna vitu vingine vya apply.
wahenga wapya tutokee tutengeneze.
Au hizo methali zina maana nyingine, labda mtu mwingine ajaribu kutuelimisha. Mimi naona kama vile huwa make sense na huwa sizi apply.
Yeah. Tumebezi hapo kwamba kwa nini zinadidimiza utafutaji, zinadidimiza uzalishaji.
Wewe kuna methali yote ambayo unaonaga i make sense au ndo uzijui?
Ndio hilo tatizo sasa hapo kwenye naniliu map ya methali, ila hebu kwanza kidogo.
Kwa nitakutajia baadhi ya methali. Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Hiyo ina maana
Nielezee.
kwamba ili uweze kwenda chini, no, ili uweze
Chini wapi? Nawaza chini tu vijana.
lazima uiname, lazima kidogo mambo ya kwenda chini kidogo lazima ushughulike.
Toa mfano mzuri wa kimaisha, achana na kuwaza chini tu.
Okay, yani ipo hivi, ili uweze kufanikiwa katika jambo lako ni lazima upambanie. Ndio hiyo maana yake.
Okay.
Yaani unaona kabisa hapa huyu alikuwa mzee ambaye anakunywa maziwa asubuhi na jioni. Twende nyingine mzee.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hii tumeshaisema eh? Hii tumeshaisema ya.
Yeah, tumesema.
Haba na haba hujaza kibaba. Hii pia tumeisema.
Ila hii habahaba hii habahaba nayo upumbavu.
Si kidogo kidogo. Kwa nini?
Upumbavu. Kwa nini wewe uwaze kidogo kidogo? Uwe jaza bwana. Wewe sema tu bwana tele na tele ujaza tele.
Hii na yenyewe make sense eh? Hii ni methali ambayo tunaipiga kapuni.
Hii ndio yule mzee, unajua naingiza kibuku hapa na hawa wazee ndio subiri kwanza, subiri kwanza, tuongee taratibu.
No, no, no. Ila sikiliza. Ngoja.
Sio kwa ubaya, wauza kahawa.
Haba na haba. Haba na haba hujaza kibaba walimaanisha hivi. Kidogo kidogo huleta mafanikio makubwa. Walikuwa sahihi. Hii iko sawa. Hii hatuipeleke kapuni, hii tunaipa vema.
Ila pia wewe waambie tu vijana, hebu wewe amka, pambana bwana zaidi, usilizike na 10,000 kwa siku ya.
Ila usisikiliza. No, no, no. Haba na haba hujaza kibaba, it's okay. Ila usiwaze kuwa na haba.
Usiwaze kuwa na haba, usilizike na hiyo haba.
Yaani na kidogo, yeah, usirizike na haba.
Okay.
Sio mahaba, haba yani kidogo.
Hapo inabidi watoto 2000 wajue ni sio mahaba, ni haba. Haba ni kidogo.
Haya, kuna hii hapa. Mwenye pupa adiriki kula tamu.
Huyu mzee huyu Coastal huyu. Huyu mzee anatoka Coastal region huyu. Mwenye pupa adiriki kura tamu.
Mwenye pupa adiriki kula tamu. Mwenye haraka yani shoti hawezi kula vitu vizuri. Yani wanamaanisha kwamba uharaka mwingi unaweza kukufanya ukose fursa nzuri.
Oh. Labda pia yani ipo hivi, ukiwa na haraka na kitu chochote, wanasemaga speed and accurate. Uwe na speed na uwe sahihi. Significant clarity of your step make significant impact of your results.
Kwa hiyo hii tunaipeleka wapi? Hii kapuni au vema?
Huyu mzee inabidi ange hii vyema.
Hii vema. Hii vema, hii iko sawa. Kuna hii hapa. Baada ya dhiki faraja, baada ya matatizo hali huja nzuri.
Hapana.
Hii vipi?
Hapana.
Unaweza ukasafa afu bado ukaendelea kusafa.
Mzee wangu, yani usiwe eti, oh, afu hii nimeiona pia mtu mwingine, watu wengi anasema usione leo mimi nipo chini, kuna siku Mungu atanibadilisha. Hapana, pambana ndugu yangu. Yani utabaki chini, utabaki chini na utatusubiria hapo hapo chini.
Mungu hawezi kuja. Yaani in short ni kwamba kumtegemea Mungu ni sahihi kwa imani, lakini sio kumtegemea Mungu akujaze wewe nini
Yeah, lazima uweke effort na usijikompare na mtu kisa ameshafika juu.
nguvu ya, yani nguvu za kufanya kazi au maarifa ni wewe mwenyewe unayetafuta kwa nguvu zako, afu Mungu anakuja kubariki kwenye safari yako.
Yeah.
Kuna hii nyingine inasema samaki mkunje angali mbichi, wanamaanisha ni rahisi kumfundisha mtu akiwa bado mdogo au hajaharibika.
Yaani
Mimi nahisi hapo pia wako sahihi.
yeah, hapo sahihi.
Yeah. Kuna hii nyingine inasema mpanda ngazi hushuka. Maana wao walimaanisha kwamba mtu anayepanda juu maishani lazima ajitayarishe kwa kushuka.
Huyu ni mpumbavu. Mpanda ngazi hushuka.
Wewe. Yaani mtu anayepanda juu maishani lazima ajitayarishe kwa kushuka,
Hapana. Hii wanatumia watu ambao wapo chini wakisema kwamba huyu si leo amefanikiwa, kuna siku atashuka, ili yeye ajifurahishe kwamba huyu atashuka tu,
ili uendelee kuwafanya maskini mwe maskini, kwamba utarudi kutulipo sisi.
kujimotivate. Hii ni capitalism.
Hii hakuna hii, msiwaze huo ujinga huo.
Capitalism mentality ya mtu tajiri akazungumza ujinga huu.
Wewe ukishakuwa tajiri usiwaze kushuka tena. Yaani ukishatoka, mfano mimi huwezi kunirudisha nilipotoka ise, hizo kazi nilizokuwa nafanya. Sirudi.
Unakunja vyuma.
Sirudi. Yaani bwana, yani tutapambana na sagodi.
Unaona kabisa vyuma napumua vyuma. Yeah, Sagodi atahusika kutusafishia changamoto.
Yaani kwamba ili uweze kufanikiwa nitakuwa muda mwingine una maamuzi magumu. Mi nimeamua bwana, mimi sirudi nilipotoka.
Wewe give up kuwa mlegevu, give up kusema nitashuka, wewe panda tu, panda tu, hakuna.
Sirudi. Umeona? Kuna hii nyingine nasema majuto ni mjukuu. Walimaanisha kwamba majuto huja baada ya mtu kufanya makosa na kutambua athari za ya, hiyo ni kweli. Ya, ukifanya mambo maovu utakuja kujuta, lazima uta regret. So be a good person.
Kila kitu kina effect na matokeo yake. Kwa hiyo
Yeah.
tuzingatie jamani, tuzingatie. Usitukane wazee. Kuna siku na utakuwa mzee. Jicho lako moja litaona.
Yeah.
Jicho lako moja likishindwa kuona ndio utakapojua kwamba
Na utakuwa unatoka madenda. Aya. Kuna hii nyingine nasema majuto ni mjukuu, walimaanisha majuto huja baada. No, hilo nimeshasema.
Ya ndio hiyo.
Okay. Hii hapa nyingine nasema kidole kimoja hakivunji chawa. Walimaanisha kwamba ushirikiano na usaidizi wa wengine ni muhimu kufanikisha jambo.
Sikatai, lakini kwa sehemu moja au sehemu nyingine kuna asilimia kama 20 haijakamilika, haiwezi kukupa jibu sahihi.
Togetherness is okay, lakini ukiona muda mwingine kwamba inashindikana, just go move alone man.
Vinashindikana, wewe nenda, endelea na safari.
Yeah. Go by yourself. Yeah.
Usisubirie mtu eti mambo ya kusubiria rafiki zako, achana nao.
Aya, ya mwisho kwa leo tutaisema hii hapa, inasema maji ya kifufu hayazimi moto.
Maji ya kifua au?
Kifufu. Kifufu ni nini?
Jamani Mswahili.
Kifufu mimi ni kwa uelewa wangu labda ni kile kinini.
Kifuu cha nazi.
Yeah, kile ukishatoa nazi ile. Kile kihafu.
Yeah.
Kile kihafu nazi kile. Ukikijaza maji hayazimi moto.
Azime moto gani sasa? Ni moto pelekana moto au gani?
Subiri maana yake sasa. Walimaanisha hivi: juhudi ndogo hazitoshi kutatua tatizo kubwa.
Wewe hapo umekataa, mimi nimekubali.
Mimi nimekataa. Kwa sababu gani?
Mimi nimekubali.
Kwa sababu juhudi ndogo ndio mwanzo wa yani ndio process inayoanza. Kwa sababu
Hem, rudia tena, juhudi ndogo
walisema juhudi ndogo hazitoshi kutatua tatizo kubwa.
kutatua.
Ni kweli hazitoshi, lakini ni mwanzo. Ni kweli hazitoshi. Hebu ngoja nikupe mfano. Si umesema maji ya kifufu hayazimi moto? Walizungumzia moto wa aina gani?
Ndio hiyo nikasema moto gani?
Mfano kama ni moto wa mshumaa ukajaza kifufu cha nazi hakizimi.
Pelekana moto, moto wa kinazima chapu dakika 0.
Sasa
Moto gani? Kwa kama ni moto mkubwa, tuseme nyumba inaungua.
kifufu kimoja kweli ni mtihani.
Kifufu kimoja na chenye kinahusika kuongeza moto.
Kwa sababu maji pia huwezi kuzimia moto ambao una oxygen.
Yeah, maji ni H2O, kuna oxygen pale inaongeza, lazima ujue aina za moto.
Ina oxygen ndani yake. Yeah, kwa hiyo hii hapa 50-50, hii hatuipigi kapuni wala vyema hii. Hii hawakuelaborate vizuri wahenga.
Ila wahenga wetu.
Kwa hiyo wahenga, tutaendelea kuchanganua methali za wahenga na kuona kama zinatujenga ama zimeshapitwa na wakati.
Yeah.
Yeah, basi kufikia hapo, tunashukuru sana kwa leo. Hii ni 10 over 10 na leo tumeweza kuchanganua kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya tatu, lakini tumejitahidi kucover almost jinsi ambavyo sisi huwa tunacover katika sehemu 5 na maswali yetu 10 ambayo ndio maana tunajiita 10 over 10 podcast. Sasa kufikia hapo leo, mimi naitwa Jackson Lusagalika. Nitampa nafasi mwenzangu hapa Kefa naye pia apate kuwaaga mpaka ni wiki ijayo.
tutakapojiunga na mada ingine. Kefa, tuage wasikilizaji wetu.
Asante sana, asante sana kuwa nasi. Jiunge nasi tena kwenye mitandao ya kijamii kwa kupitia Authentic Swahilians, lakini at 10 over 10 podcast. Jifunze pamoja na sisi kujenga maisha bora.
Okay, basi kufikia hapo mpaka wakati mwingine next week. Bye bye and have a good time.